Naam, karibu tuendelee na mada yetu mtazamaji. Tulikuwa tunazungumza hapa na wadau waweze kutufafanulia mawili matatu, manake bila shaka ni wengi tu wanajiuliza kwa nini kila wakati tutakuwa tunajikuta katika hali hii. Kenya hatuna chakula, maeneo kadhaa yanaathirika, watu wako katika hatari ya kuangamia. Tuko hapa ndani ya studio na Francis Ngwata, Emmanuel Atamba na Venat Digila. Bwana Digila, Red Cross mnajulikana sana katika kukimbia katika maeneo ambayo yameathirika kuweza kutoa misaada. Je, kuna mikakati ambayo nyinyi mnaweka kama shirika kuhakikisha kwamba Wakenya wanajikinga na hali kama hizi, wasiweze kujikuta katika hali ambazo wanajikuta kunapokuwa na mikasa kama hii?
Asante Mwanahamisi. Kusema ukweli, kwa sasa tuko na janga ambalo karibu linatufikia na tayari kuna watu vile tumesema hiyo idadi ambao wanahitaji msaada wa dharura, lazima tuwashughulikie. Kama shirika, sisi Kenya Red Cross tumekuwa na mikakati na miradi kadha wa kadha ambazo huwa tunalenga kuwasaidia wananchi kuweza kujikimu wakati wa mabaa kama haya yakianza. Kwa mfano, huwa tunaangalia sehemu kadha wa kadha, tukiona kwa mfano Kitui. Kitui tumekuwa na mradi ambao ulikuwa una wapatia wananchi nguvu ya kupanda ile kwa lugha nyingine zinaitwa dengu ama green grams kwa kizungu. Tuliangalia muda mrefu ni kwamba hapo kunatokea njaa kwa sababu wananchi wanapanda wakati ambao hautakikani. Wanafuata msimu za zamani na wanapanda either wakichelewa ama wanapanda mapema, sasa hawapati mazao ya kutosha. Tukaangalia baada ya miaka mitatu minne, tukaona vile mvua inakuja, tukifuata pia na habari kutoka kwa shirika la wanahewa, tukapata ni kwamba tunaweza hawa wananchi tukiwapatia nguvu kidogo, tukatafuta fedha kidogo tukawapatia za kununua hiyo mbegu ya kupanda. Na sasa Kitui.
Sasa huko ni Kitui peke yake, maeneo mengine?
Sasa maeneo mengine tunaangalia pia, kwa mfano tunaingia maneno ya mifugo, tunawaelimisha, tunaingia pia tunawasaidia kupinga maradhi ya mifugo na vitu kama hizo. Kwa hivyo tuko na mipango kadha wa kadha zile za muda mrefu ambazo zinaenda kutoka kwa community moja ama nyingine. Ingine nikisema ingine labda ni ya maneno ya maji. Maneno ya maji pia tumechimba boreholes kadha wa kadha kwa maeneo ambayo wanakuwa na shida ya maji. So unapata watu sasa hawatoki tena waende mbali wakitafuta maji. Yeah.
Sawa sawa. Bwana Ngwata, kitambo ulikuwa hata mtazamaji ambaye anaangalia runinga, anaisikiliza redio ataweza kupata utabiri wa hali ya hewa, lakini siku hizi sijui juhudi zenu mnazielekeza wapi? Maanake alivyosema Digila ni kwamba kwa hivi sasa mahusiano ama mawasiliano yameimarika, lakini kwetu sisi wananchi wa kawaida tunaona ni kana kwamba mnasubiri mpaka wakati ule pengine litokee janga, mvua imetokea nyingi, ndio baadaye unaona ripoti inaanza kusambaa katika mitandao ya kijamii, unaona kumbe hawa walisema hivi. Iweje kwamba wakati huu hatuwezi kupata ripoti ile, hata kama sio kila siku, lakini angalau kwa wiki watu waweze kujitayarisha?
Kwa hakika Mwanahamisi, si eti hii habari ambayo tunayo katika idara ya utabiri wa hali ya anga haifikii mwananchi. Ile iliyopo ni ya kwamba wakati wowote kuna kitu chochote ambayo tunaona kina hatari ama utabiri wowote ambao tunaufanya ama hata advisory, tunajaribu kuhusisha vyombo vya habari, tunawaita hata press conferences, na tunaenda hata mashinani, tunazungumza na mwananchi, kama vile nilikwambia ati kule mashinani mpaka ward level tuna wafanyikazi wa kutoka idara ya utabiri wa hali ya anga ambao tumewapatia ile nguvu ya kuzungumza na hata kuwasiliana na provincial administration ama utawala wa kule mashinani, hata barazas. Kwa hivyo kwetu ile habari kwa hakika tumeona Inawafikia watu
Huku mijini watu inawafikia namna gani mijini? Maanake vijijini tunaona pengine kupitia mabaraza watu kila wakati pengine wanaitwa, lakini huku mijini mimi kama mimi mwenyewe sijui mvua nizitarajie lini.
hapa mijini. Aha.
Naangalia tu ile misimu ya zamani kama alivyosema Bwana Digila, watu wengi wanaangalia ile misimu ya zamani ndo wanasema pengine ikifika mwezi Machi mpaka mwezi gani kuna mvua kidogo hapo nitalima. Mwingine anaona hapa mvua kubwa zitakuja kati. Hapa mijini tupate taarifa hizi wapi na wakati gani?
Kama sasa hapa Nairobi tuna ule mkuu wa utabiri wa hali ya hewa hapa Nairobi, jijini Nairobi. Kama hivi leo wakati huu tunazungumzia, kuna ile updates ambayo inaendelea dakika hii, na vyombo vya habari wote wamehusishwa na wako kule, hata nadhania shirika lenu liko kule. Sasa wakati mwingine sijui vyombo vya habari wakitoka kule wakisikia pengine hizo story si story ambayo ina ladha, pengine inawekwa kando.
Mpaka kuwe kuna janga linakaribia.
Unajua story kama haina ile nini, unajua mnasemaga when a dog bites a man, hiyo si story, lakini when a man bites now the dog, hiyo ndio mnafanya story.
Liwe si la kawaida.
Otherwise kila jambo linafanyika, na hata huyo mkuu wa nini kaunti hii yupo na anafanya kila kitu hata
Lakini nadhani na nyinyi tuseme tu kweli, itabidi mujitahidi muingie digital. Maanake mambo sasa ni digital. Kitambo tulikuwa tunaona mkituonyesha pale kwenye runinga mvua, sijui mnatuwekea vidude gani. Sasa hizi pia tunahitaji kupata hizo taarifa vile zinavyohitajika, iwe ni nzuri iwe si nzuri, tuwe tunazipata tu.
ama aha.
Sasa mtu mwenyewe ndo ataamua. Nije kwako Bwana Atamba, ukiangalia taifa la Kenya ukilinganisha na mataifa mengine, tunakosea wapi
Ndio. Nadhani mahali ambapo tunakosea sana haswa kama Wakenya, nataka kwanza nizungumze na raia wenzangu. Sisi kama Wakenya wenyewe hatuulizi maswali kabla mambo hayajafanyika, kwa sababu saa hizi ndio ukienda social media unaona watu wameweka Twitter picha za watu wamekufa, wamezijaza Facebook picha za watu ambao wamekufa kutokana na janga la njaa, ila hali wakati kulikuwa na public participation kule Turkana, labda watu hawakuenda wakauliza maswali, mbona wakuenda wakauliza hii kaunti kumekuwa na hii shida, imekuwaje raundi hii, mmepanga namna gani? Ile allocation ya pesa ambazo kaunti ya Turkana imetoa kwa mfano kushughulikia majanga kama haya, hawakuuliza maswali. Central government walitoa budget yao last year, na nakwambia ile kiwango ambayo walipatiana kwa mambo ya chakula na mambo ya ukulima ilikuwa kiwango kidogo sana. Lakini ni watu wangapi waliuliza maswali? Kwa sababu wakati tunangojea janga kama hili litokee ndio tuanze kuuliza maswali, tuna behave kama serikali, tunachukua mfano wa serikali. Sababu unapata kama nimeona sasa ule waziri wa devolution ndiye anakuja anasema sasa tuko tayari.
kutoa chakula?
Mbona hawakukuwa na huu mpango? Sasa sisi wa Kenya pia tumeiga mfano wa serikali, badala ya kuuliza maswali wakati ambapo kunaweza kuwa na marekebisho ya kusaidia, kwa sababu hii mipango serikali ni sisi. Wale watu ambao kwa serikali ni ndugu zetu, ni baba zetu, ni mama zetu, ni watoto wetu ambao na kwa hivyo wakati wewe unakosa kujali kama raia, inamaanisha kama mimi leo sijali nini itafanyika Turkana, kama kutakuwa na njaa ama hakutakuwa na njaa, kwa sababu kwetu kuna chakula.
Na sisi ndio tumewaajiri.
Kesho nikiwa rais mimi sitawahi kujua mambo ya Turkana yanafanyika namna gani. Kwa hivyo hiyo kutofuatilia na Wakenya kutokuwa na ile ari ya kutaka kuelewa ni nini inaendelea, mipango gani serikali imeweka. Alafu jambo lingine tumesimplify, nisema kwa kimombo tumesimplify sana haya mambo ya food security. Kwa sababu wakati tunasema food security watu wengi wanasema ni agriculture. Na haya mambo ya njaa hayahusiani kikamilifu, sio 100% yanahusiana na mambo ya uzalishaji wa chakula. Kwa sababu unapata hata saizi miradi ya serikali ile ambayo imewekwa under ile Big Four agenda ya president, mingi inaangalia uzalishaji kwa kiwango kikubwa.
Na uzalishaji chakula wenyewe huo umefaulu ama ni vipi?
Kwa mfano saizi tukisema tunapeleka chakula Turkana, tunapeleka chakula gani? Tunapeleka mahindi, tunapeleka mahindi na maharagwe kwanza.
Kile ambacho kiko kwenye magala mahindi.
Hiyo ndio imesema inapelekwa kule. Tuna mahindi ama hatuna mahindi?
Sawa sawa, tutakuja kujibu swala hilo hivi punde. Kwa sasa twende tuangazie katika kaunti ya Trans Nzoia, nayo wako na yapi ya kusema. Moja kwa moja tunaungana na mwanahabari wetu Collins Shitiabai.
Mwanahamisi, katika kaunti ya Trans Nzoia, wakazi wa hapa hawaelewi maswala ya njaa ni nini, kwani kaunti ya Trans Nzoia inazalisha zaidi ya magunia milioni 5.5 kila mwaka. Na kulingana na ripoti kutoka katika Wizara ya Kilimo inasema kwamba ni asilimia 15 pekee ya wale wakulima kutoka kaunti ya Trans Nzoia ndio wamefaulu kuuza mazao yao kwa halmashauri ya mazao na nafaka NCPB, na wengine wamebakia na mazao yao katika maghala yao. Huku niliweza kuzungumza na baadhi ya wakulima, wanasema kwamba huenda mahindi hayo yakaharibika, huku Wakenya wengine wakiendelea kukabiliwa na makali ya njaa au uhaba wa chakula katika maeneo ya Turkana, katika maeneo ya Marsabit, katika maeneo ya Pokot Magharibi. Ndazungumza na wakazi wa hapa, tuambie, je, tatizo ni nini? Hebu tuambie tatizo ni nini ndio Wakenya wanapata janga la njaa?
Janga la njaa, Bwana Sitiabai, kwa majina mimi naitwa Sefu Mlama. Hapa sisi tukisikia Kenya kuna janga la njaa tunasikitika, manake hapa Trans Nzoia County wakulima hawa wote unaowaona hapa mahindi yao haijanunuliwa, hawajauza mazao yao. Kwa nini serikali isichukue pesa ije inunue mazao ya hawa wakazi wa Trans Nzoia, ipeleke Turkana, ipeleke Samburu, ipeleke Marsabit kwa bei inayofaa? Hapa tunauza mahindi yetu shilingi 1000 na ile hali kuna njaa, mbona serikali isije tununulie hata na 2000 ili waweze kupelekea Turkana na sisi tuweze kufaulu kununua fertilizer hapa kwetu. Ndio.
Hebu utuambie tatizo la uhaba wa chakula katika taifa hili. Inatakana serikali ifanyaje ili kuhakikisha kwamba siku za usoni hatukabiliwi na baa la njaa ama baadhi ya wakazi wa taifa la Kenya wakabiliwi na baa la njaa?
Mwanzo nafahamika kama Boniface Barasa, na ni jambo la kuvunja moyo kukeketa maini kuona kwamba katika karne ya 21 Wakenya wanafariki ama wanaaga dunia kutokana na utapiamlo ama ukosefu wa chakula au baa la njaa. Swala zuu kama swala mufti ambalo mwanzo linafaa kufanywa ni kwamba washikadau husika wanafaa kuja kwa pamoja, kwa kuwa wamefeli. Sioni faida yoyote ya serikali kubuni majopo kwamba yaangazie maswala ambayo yana masaibu ambayo yanakumba wakulima wa taifa hili, na wanasahau kwamba suluhisho ya tatizo hili ni kuketi chini na wakulima wa taifa hili, na wanajua maswala fika na ibuka na watekeleze. Pili, pembejeo. Serikali imewachia wafanyabiashara wa kibinafsi kuangazia swala hili, na wanapokuja sokoni, wanapoleta mbolea sokoni inauzwa katika bei ambayo ni ghali mno. Itakuwa vema serikali ikichukua jukumu hili kuleta pembejeo ya bei nafuu ili kuona kuwa mkulima anazalisha zaidi, na pia chakula hii ikaweza kupelekwa katika makaunti ama katika magatuzi mengine ambayo yamekumbwa na baa la njaa. Inasikitisha sana kuona kuwa wakulima wa gatuzi hili wanazalisha milioni 5.5 na vyakula vinaozea katika magala. Tunajua kwamba Pokot Magharibi inapoathirika, wana Trans Nzoia tumeathirika, na kama wandugu hamna haja kuchanga fedha kila mwaka unapoathirika na njaa. Tunafahamika kwamba gatuzi la Turkana linaziwa Turkana, mbona wasizalishe kilimo cha unyunyiziaji mashamba, unyunyiziaji maji mashamba? Taifa hili linaweza zalisha na kaunti hizo zina uwezo wa kuzalisha vyakula zaidi. Kwa hiyo serikali waache kutuchezea mchezo wa shere, waketi chini na kaunti husika na weke mikakati ambayo tunakuwa mkulima anapata pembejeo kwa bei nafuu na wanawezesha kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba katika magatuzi ambayo yanaathirika na kiangazi.
Asante. Kama ulivyosikia Mwanahamisi, tatizo hapa katika kaunti ya Trans Nzoia kulingana na wakazi wa hapa sio uhaba wa chakula. Wanasema kuna chakula cha kutosha, ambapo kama serikali ingekuwa na uwezo wa kusafirisha chakula hii kutoka eneo hili, kwa sababu zaidi ya 85% ya wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia bado wana mazao yao na hawajafanikiwa kuuza katika halmashauri ya nafaka na mazao, ama hawajafanikiwa kuuza katika maeneo mengine. Kama serikali ingefanya kila jitihada kuhakikisha kwamba inabeba mahindi, kwa sababu kaunti ya Trans Nzoia iko na mahindi magunia milioni 5.5 kupeleka katika maeneo athiriwa, hivyo basi wale wakazi wa maeneo hayo hawangeweza kuangamia kutokana na baa la njaa. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.